Kuziacha imani zao potofu na kuelekea kwa Allah. Ni vipi mwanadamu atakwenda kuondoa dukuduku unaopatikana katika moyo wake wa imani zake za kipuuzi na kuweka hofu ya Allah tabaraka wa taala katika moyo wake? Lengo la sie kukusanyana hapa ni kuja kujuzana na kuelimishana ya kuwa Qur'ani sote tunaamini ndiyo kitabu chetu. Qur'ani ndiyo imetuleteeni sie mfumo wa kuishi katika dunia, ambayo sie Qur'ani baada ya kutujia kwetu sie inakuja inapelekewa kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akiwa anakuja anatufundishieni sie kalmati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ambayo kalmati la ilaha illa Allah kwanza inaandikwa ikiwa inatimia kwa herufi 12 na Muhammadu Rasulullah vile vile pia na herufi 12, jumla ya herufi 24. Masaa ya siku moja, masaa ya mchana ni masaa 12, masaa ya usiku pia ni masaa 12, jumla ya masaa 24. Ndani ya masaa 24 mwanadamu anatakiwa kuwa ndani ya kalmati la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ndani ya mwaka mmoja miezi 12 anatakiwa kuwa ndani ya la ilaha illa Allah ambazo ni herufi 12. Vipi mwanadamu atakuwepo ndani ya kalma hii? Ni pale ambapo kwamba wanadamu tutakuwa sie ni wenye kukumbushana, tutakuwa sie ni wenye kufanya bidii juu ya hii kalma la ilaha illa Allah. Kwa ajili ya hiyo bidii sie tunatoka kwetu huko tunakuja kwenu nyie. Lengo ni nini? Ni kuja sie tuzifufue nyoyo zetu, kuondoa hizi hofu za vitu na viumbe. Wako baadhi ya Waislamu wako hapa kweli wanaamini waganga ndio wenye kuweza. Wako baadhi ya Waislamu ukizungumzia masala ya waganga, kuna mtu hapa anasema wewe una mchezo, yule mzee Jumaa pale juu, yule ni x-ray nakwambia. X-ray.